Dunia imeharibika, imeharibika. Wako wa baba ambao kwa kweli wamemsahau Mungu, hata sielewi ni kwa nini wanafanya vitendo vya namna hii. Anakwenda kumbaka mtoto wa miaka 3, ana hamu gani? Ni nini hicho kama sio ushirikina? Wale wako utakayepatikana ni lazima upelekwe. Mkificha siri na nyie mlioficha tunakuja kuwachukua. Wale wenye hamu zilizopitiliza watulizane. Wenye hamu zilizopitiliza si wanawake, tuko wengi. Waliolewa bahati zao, sisi ambao tujaolewa tuko barabarani tunasema tampata lini mwanaume, njooni kwetu tutawapa. Na waambieni ukweli, achaneni na watoto wetu wadogo hawa, achaneni na watoto wetu wa kiume, mnawachezea. Njooni mkutane na sisi Ngurumbembe barabarani, tutaelewana. Ukinikuta mimi ni mkubwa mwenzio, utajua hata saizi unayotaka mimi nitakupa.
Ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Taifa Mary Chatanda akilaani vitendo vinavyofanywa na baadhi ya wanaume wakati akihutubia wananchi wa wilaya ya Muleba iliyopo mkoani Kagera.
Mzazi sasa hivi una sauti, mtoto anakupangia jambo la kufanya. Uongo kweli? Watoto sasa hivi anaweza kukujibu jambo ambalo wala kutarajia anaweza kukujibu. Ni kutokana na sisi tumejisahau, tunawaacha watoto wajilee wenyewe. Niwakumbushe wazazi wenzangu, turudi kuwalea watoto wetu katika mila na desturi zetu. Turudi kuwalea watoto wetu kwa maadili mazuri. Tunapowaacha wajilee wenyewe, wanakwenda kukutana na mambo makubwa ambayo wala hata we mzazi hukuyatarajia na hutayatarajia mpaka kiama kije. Wale watoto wetu wadogo tulio nao manyumbani, anakuambia mama, nipe hiyo simu, nataka kuangalia kucheza game. Hachezi game, akicheza game anapekua mle ndani, wewe mwenyewe hata hujui, yeye anajua kuliko wewe. Anakwenda kukutana na mambo ya dunia. Anapoyakuta hayo mambo sasa ndio anakuja sasa, yale mambo anayoyakuta anatoka nayo barabarani. Mtoto wako anaenda kufanya vitu vya ajabu, unaambiwa na wewe unashangaa. Washangaa nini? Na wewe ndio umemfundisha. Tukae tuwalee watoto wetu katika mazingira mazuri, malezi mazuri. Dunia imeharibika, imeharibika. Kuna kuporomoka huko kwa maadili ambapo hata si watu wazima tumeporomoka na maadili. Tumeingia katika wakati mgumu. Wako baadhi ya kina baba, tusameane nitakayosema, ni lazima niseme. Nisiposema hatutapona, hatutatafuta namna gani tunaweza tukamaliza jambo hili. Kuna swala la ubakaji, kuna swala la ulawiti. Wako wa baba ambao kwa kweli wamemsahau Mungu, hata sielewi ni kwa nini wanafanya vitendo vya namna hii. Anakwenda kumbaka mtoto wa miaka 3, anakwenda kumbaka mtoto wa miaka 6, 7 mpaka 10. Unajiuliza, ana hamu gani huyu bwana? Kashikwa na nini? Kama sio kumsahau Mungu ni kitu gani? Ndugu zangu, tuelezane. Mimi najua haya mambo yako huko vijijini, lakini nyinyi mnafichana siri. Hali imekuwa ni mbaya kupita maelezo. Mwananchi mwenzenu kijijini anafanya jambo hilo au viongozi wanafanya, mnafichana siri. Haiwezekani. Tunapita kuja kuambia mtu yeyote ambaye anafanya vitendo visivyo hivi, lazima mumfumbue huyu, mfikishe kwenye vyombo vya dola. Mwanielewa wanawake wenzangu? Nyewe mwabeba mimba miezi 9, halafu mmeo anarudi anakuja na mpaka mke mtoto wako. Hamjasikia hayo? Inakuwa kwaje? Ana hamu gani huyu? Siku kucha iko nawe, asubuhi na mpaka mwanao. Ana hamu gani? Ni nini hicho kama sio ushirikina? Kwenda kubaka mtoto kama sio ushirikina. Tuachane na shughuli hizo, kwa sababu inawezekana mganga wa kienyeji amekudanganya kwamba wewe ukienda kumbaka mtoto mdogo au kimbaka mwanao utapata fedha. Fedha ya namna hiyo haipo. Yeye huyo mganga anayekwambia yuko hoi bin taabani, kwa nini asiwe tajiri yeye? Tuachane na kudanganywa, tunaharibikiwa. Tuachane na kuiga mambo ya kuiga, tunaharibikiwa. Niwaombe wale baba wabaya ambao wanafanya vitendo vya namna waachane navyo, tena wakome. Niwaombe wa baba wazuri, tushirikiane na wanawake, Tufichue wale wote ambao wanafanya vitendo vya namna hii, tuelezane huku kwenye vitongoji, kwenye vijiji, mko wenyewe viongozi, zungumzeni. Mkimjua mtu ana tabia ya namna hii, mwiteni, mwambie aache, akome. Lakini endapo atafanya hilo jambo, yule atakayokamatika, mchukueni, fikisheni kwenye vyombo vya dola. Msimalize kwenye vitongoji wala kwenye vijiji, haimaliziki hii kwenye vitongoji. Nimesema hivi, ole wako kuanzia sasa. Serikali na mkono mrefu, tumepita kuwatangazia umma kwamba sasa hivi ole wako utakayepatikana ni lazima upelekwe. Mkificha siri, na nyie mlioficha tunakuja kuwachukua. Watoto wetu wanachanganyikiwa kisaikolojia. Dr. Samia Suluhu Hassan anajenga shule hizi nzuri namna hii, matokeo yake watoto hawatasoma, maana wanafanyiwa vitu vibaya. Tushirikiane, wale wenye hamu zilizopitiliza watulizane. Wenye hamu zilizopitiliza si wanawake tuko wengi. Sensa inatuonyesha wanawake ni wengi kuliko wanaume. Uongo kweli? Sasa wewe kama unaona hamu yako imepitiliza, mkeo hajakutosheleza, utatukuta si wanawake ambao tuko wengi. Wako wanawake wameolewa, wako ambao hawajaolewa. Waliolewa bahati zao. Sisi ambao hatujaolewa tuko barabarani. Tunasema tampata lini mwanaume? Njooni kwetu tutawapa. Sisi moyo. Kina mama oye. Nawaambieni ukweli, achaneni na watoto wetu wadogo hawa, achaneni na watoto wetu wa kiume, mnawachezea. Njooni mkutane na sisi Ngurumbembe barabarani, tutaelewana. Ukinikuta mimi ni mkubwa mwenzio, utajua hata saizi unayotaka mimi nitakupa. Tuacheni watoto wetu, tuacheni watoto wa kiume, hawana maumbile ya mtoto wa kike. Mnatenda dhambi, na ndio maana sasa hivi tunaugua magonjwa mengine ambayo hatuponi. Hatuponi kwa sababu tumelaaniwa. Tunafanya vitu vya ajabu kabisa. Jambo jingine, wageni. Sisi tunashirikiana na wenzetu jeshi la polisi. Kuna dawati la jinsia. Ukienda kwenye dawati la jinsia kwenda kuuliza mwezi huu ubakaji na ukatili wa kijinsia wa kuwanajisi watoto wa kiume ukoje, wanakwambia mwezi huu mmoja watoto 35 wa kike wamebakwa. Mwezi huu mmoja watoto 40 wa kiume wananajisiwa. Hicho ni kituo kimoja, haya vituo vingine. Je, hawa ambao hawakuripoti polisi si watu wengi? Si watoto wanaharibika? Niwaambie, tuachane na kukaribisha wageni. Nyumba yenyewe na vyumba vitatu, kimoja chako wewe na mkeo, kimoja cha mtoto wa kike, kimoja cha watoto wa kiume. Achana na biashara ya kusema amekuja mjomba, kaja sijui binamu, kaja sijui nani kusalimia. Sawa, na hatukatai wageni wamekuja, ikifika saa 9 mwambie nenda, hali ni mbaya, serikali imesema. Mnanielewa? Kwa sababu wanasema kwenye vituo vya polisi tuko uliza, wamesema watoto wanasema mnajisiwa na wageni waliokuja nyumbani. Kama wewe una chumba hicho kimoja na mwanao na mtoto mwingine anacho, sasa si utamwambia kalale kwa mtoto wa kiume? Umemtandikia huko, hujampima hamu yake. Anamnajisi yule mtoto, anakuaga saa 11 alfajiri na ameshamwambia ukisema nitakuua, ukimweleza mama yako baba yako nitakuua, usiseme. 11 anatoka, oh, nimepigiwa simu, mbuzi zangu zimeibiwa. Kumbe keshafanya jambo lake, ameondoka. Mwanielewa? Wageni hatukatai wageni, tunawapenda. Hatukatai wageni, lakini saa hizi hali ni mbaya. Kama una hamu na mgeni wako, kamtafutie guest house alale, kamtafutie sehemu nyingine alale. Kama una hamu sana na mgeni wako, basi mtoe mtoto wako wa kiume kule ndani, kamweke eneo jingine, huyo mgeni alale huko chumbani. Mmenielewa? Kina mama, mmenielewa? Ole wako mme wako amebaka, halafu toe taarifa kwa kuogopa kwamba eti nikisema mme wangu atafungwa, nitalea na nani watoto wako? Wajane hapa, kuna wajane hapa, si wanalea watoto peke yao? Sasa kwa nini wewe useme utashindwa kulea watoto? Utalea watoto, mwacha aende mshenzi huyo, aende akafungwe. Na huyo akikamatwa anakwenda polisi, ushahidi upo wa kutosha, miaka 30 jela. Akienda huko anafungwa, na we mrembo huku unaolewa shenzi type. Anakuta umeolewa wewe. Atarudi na nini miaka 30? Unamsubiri mtu mjinga huyo ambaye amekudhalilisha, amekuaibisha.
Wakina baba ubakaji bye bye. Wakina baba ubakaji bye bye. Wakina baba ulawiti bye bye. Tushirikiane katika jambo hili.
Tarafa ya Kimwani imefaidika sana na uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kati ya tarafa ambazo zimenufaika, shule nyingi za msingi na za sekondari amejenga katika ukanda huu. Shule ya kwanza kama ile tuliyoiona pale Kasheno imejengwa hapa chini Buligi. Shule za msingi hapa Maiga Abili, Kanyabwenda, daraja 8 zimejengwa ambazo zilikuwa na sura mbaya, akazileta katika sura nzuri ambayo inapendeza, ambayo inafanana Mama Samia kama anavyotupenda akatuletea na hizo shule. Mheshimiwa diwani ameongea barabara watu wakaguna. Na kweli tulikuwa na barabara, lakini peleka ombi kwa Mama Samia kupitia TARURA yake, akasema ile barabara itengenezwe, na sasa hivi mkandarasi yuko site na barabara ya Kagondo Ruranda imeshaanza kutengenezwa. Nani kama mama? Lakini swala la umeme la zahanati hii diwani ameliongelea. Mpango tumeshauwakilisha REA, na nashukuru kiongozi wa REA yuko hapa, wameupokea, na nakushukuru kwa kutoa maelekezo ya ziada, lakini imeshawakilishwa kwa watu wa REA, na hakika muda si mrefu watakuja kuhakikisha kwamba wanatekeleza maagizo yako, lakini ambayo ni maagizo ya Mheshimiwa Rais. Hapa tulikuwa na tatizo jingine la Mwisa tu. Tunamshukuru Rais ameshatoa maelekezo kupitia kamati ya mawaziri 8. Amesema hataki kusikia migogoro, na kazi ya kuhakikisha kwamba mgogoro unashughulikiwa imeachiwa kamati ya siasa ya mkoa pamoja na uongozi wa halmashauri ya wilaya.